E bwana, kwa sasa hivi kitu ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, hapa hapa YouTube ni ngoma mpya ambayo Diamond pamoja na crew yake nzima ya WCB Wasafi jana wameweza kuiachia ngoma fulani hivi ambayo ni amazing, na hii ngoma bwana inaendelea kuweka rekodi mbalimbali ambazo ni ngoma chache sana ambazo zishawahi kuziweka, au sio? Kwanza tulikwambia kwamba hii ngoma iliingia namba 1 on trending, eh?
Yeah.
Ya bila kustack stack, au sio?
Yeah.
Bila kuanzia kwenye 1 2 3 4 5.
Straight, yeah.
Vile vile tukakwambia kwamba hii ngoma licha kwamba iko trending katika YouTube, vile vile iko trending kwenye Audiomack, au sio?
Audiomack, yeah.
Ya kitu ambacho ni amazing kwa kweli. Vile vile sasa hivi tumetoka nje ya taifa la Tanzania na sasa hivi tunakuletea taifa au mataifa ya wenzetu huko. Hii ngoma inaendelea kufanyaje huko? Sasa moja kati ya kitu ambacho maybe ulikuwa ukijui ni kwamba kwanza Diamond licha kwamba hii ngoma anipromoti sana kwenye akaunti yake ya Instagram, Lakini vile vile ngoma ni kali.
Yeah. Instagram. Ni kali sana.
Ngoma ni kali sana. Ngoma fulani hivi ya Kimamtoni ndio maana imeweza kupenya hadi kwenye mataifa ya wenzetu huko.
Hadi mataifa ya wenzetu.
Unaambiwa kwamba nchi ya Ufaransa hii ngoma kwenye YouTube channel yao iko namba 40. Hebu fikiria, fikiria tu. Hii tumeanza na Ufaransa, tutakuja nchi nyingi tu hapa ambazo zimetajwa. Sasa hebu fikiria, Ufaransa namba 40 kati ya nyimbo 200 ambazo ziko trending.
kati ya nyimbo ambazo ziko Yeah, kwa nchi ile.
Unajua hapa ziko nyimbo 50, eh?
Yes,
hapa Tanzania sio nyimbo 50, yani kuna habari 50 ambazo waga zinawekwa trending tabu.
Kwa maana kama ukiwa wa kwanza, Ya, ukiwa wa kwanza wewe uko unakulinganisha ni wa kwanza kati ya nyimbo 50.
Lakini kule ni 200. 50. Kweli.
Lakini kule kwa wenzetu Ufaransa ambako Diamond katoboa sasa ameenda mpaka kuwa nafasi ya 40. Amekuwa ni kati ni nyimbo 200.
Yani kati ya habari 200 ambazo ziko pale, au sio? Kwa amekuwa jamaa wa namba 40 kutrendi kule. Hebu fikiria ni nchi za wazungu zile, eh?
Alafu ni masaa machache ukiangalia ni kama yasiyo na kama masaa 21 ambao wimbo umetoka.
Imefikisha masaa 21?
Moja Itakuwa 600,000 kama na 20 na kitu hivi.
Ina views ngapi kule? 600,000?
Yeah, na 21 kama 20, yeah, nimeangalia muda sio mrefu.
Hebu ngoja nijaribu kuangalia hapa. Namba 1 on trending ina 642,000 ndani ya masaa 21 tu. Unaona hapa Tanzania iko namba 1 na ina like 37,000 na dislike 2,000, huko naona comment 6,600.
Yeah, kwa hiyo inatembea sana.
Inatembea sana bwana, inatembea sana. Inakwambia kule French bwana wako namba 40. Diamond pamoja na timu yake yote wamefika namba 40.
Muziki wa Diamond umefika kidunia zaidi. Kwa Ufaransa wanamsikiliza. Ni Ulaya, Ni duniani, si ndio hivyo?
Sasa Ufaransa si dunia hiyo? Duniani huko.
Duniani kule kwa wenzetu. Lakini sio Ufaransa tu na kuna
Lakini vile vile nimekuambia ni mataifa mengi ambayo hii ngoma imeweza kupenya, imeweza kutoboa mipaka. Lakini baada ya Ufaransa hapa tunaona UK penyewe imekuwa namba 44.
Ya namba 44 Uingereza.
Uingereza huko. United Kingdom huko.
Yeah.
Hapa hebu ngoja niwasomee kabisa jinsi ambavyo ilivyo. Tanzania ni namba 1, au sio?
Inaongoza.
Ya, Tanzania hapa namba 1, Kenya namba 1. Hapo ni YouTube hapo.
Yeah, YouTube.
Tanzania namba 1, Kenya namba 1, Uganda kule namba 1, kule kwa kina Zari kule, au sio? Ya hapa United Arabic Emirates namba 7. Hii Qatar kule namba 2 kule, au sio? Warabuni kule. Lakini pia Saudi Arabia namba 7. Saudi Arabia kule namba 7. Kuna South Africa kwa kina Zari kule, Zarina Hassan Zanzibar Lady huko namba 13 huko. Unaweza kuona ngoma inavyozidi kupenya bwana.
Dunia nzima.
Dunia nzima. Australia namna namba 30, Canada namba 33, French kama tulivyokuambia namba 40 na United Kingdom ni namba 44. Unaweza kuona kwamba hii ni wimbo ambao una trend duniani.
Duniani kwa sasa kiukweli.
Duniani.
East Africa tuseme ni ya kwanza.
Ya East Africa, Uganda, Kenya, Tanzania Pote ni moja.
ya kwanza. Unaona?
Katari kule ya pili.
Ya pili. Yani Katari kule ni nchi za Waarabu kule. Alafu tunakuja United of Arab Emirates ni
ya saba. Saudi Arabia ya saba, South Africa 13.
Yani kwa siku ya leo tu imetembea sana.
Tembea sana.
Je, tunajiuliza sana ndani ya siku mbili hivi itakuwa wapi?
Itakuwa mbali sana, itakuwa
wimbo unapendwa isee kifupi.
Wimbo umeenda bwana.
Diamond ashatengeneza jina.
Tayari
Ashatengeneza jina kubwa sana. Maana yani kufikia mpaka hatua watu wanamfuatilia kihivi kwa muda mfupi huu kuja amekuwa 40 wapi Ufaransa, afu United Kingdom ambao ni Uingereza amekuwa tena 44. Maana kidunia sasa Anatazamwa. Kwa hiyo tutegemee kesho unaweza akapata nafasi ya 10 Ufaransa, Uingereza tena akashuka zaidi, unaona?
Kweli.
Kwa hiyo jamaa anafanya vizuri kifupi.
Aisee jamaa bwana anapendwa bwana.
Wimbo umetembea.
Wimbo umeenda huu. Yaani wimbo umeenda, yaani huu wimbo tutegemee vitu vingine, yani kuanzia kesho maana yake tutakuwa tunaongea vitu vingine kabisa, tofauti kabisa.
Ya kesho.
Na vile vile kadri masaa yanavyozidi kusonga mbele nazidi kuona clips zinakuwa ni nyingi sana.
Ongezeka. Watu wamevolunteer, wameamua kujitolea sasa kujishoot video clips, wanamtumia Diamond, wanamtag Diamond. Kwa hiyo zimekuwa nyingi sana.
Zimekuwa nyingi bwana.
Sana, sana.
Alafu mataifa mbalimbali bwana.
Ya, kwa wazungu wa Afrika, kutoka na Kenya, Nigeria huko wapi Ghana.
Wazungu wa Afrika. Natamani Tanasha acheze bwana. Kwani Tanasha achezi?
Watu wanatamani hadi Mwijaku acheze bana. Sio Tanasha tu, watu wanatamani hadi Mwijaku hapo.
Zari yuko pale amepost watoto tu.
Wake, amepost watoto wake.
Imetosha hata watoto eti.
Ya, watoto wanatosha.
Amchezesha hata Nasibu bwana, Nasibu Junior yuko pale Tanasha, kwa nini asimchezeshe?
Hawezi, bado mdogo sana yule. Unaona, unajua
Dylan yuko pale, mbona Hamisa Mobetto amchezeshi?
Unajua bana sometimes na wivu. Kama Diamond ameshaona ameona Diamond ameshamposti Princess Tiffah, kwa anakuwa anaogopa, sasa tukiendelea tena kuposti na Itakuwa mashindano kama watoto.
itakuwa mashindano. Watu wataanza kusema nani mkali hapa?
Haona anasema anajipendekeza na yeye kamchezesha mtoto ile, alafu mtoto wa Hamisa yule mstaarabu sana yule, sio kama wale watoto Yule shehe yule.
Shehe yule.
Hana mambo ya Kiswahili mengi kama hayo.
Aisee bwana, hapa naona zimepostiwa clips kama ngapi hapa? Hebu ngoja nione hapa, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5. Clips 15.
Kwa watu wanazidi,
Watu bado wanazidi kuongezeka wengi maradufu.
Alafu kuna wengine wanamtagi Zuchu, wengine wako kwa Rayvanny. Watu ni wengi sana.
Watu ni wengi, alafu ukipita kweli hata kwa wale ma fan page utakuta pia clips nyingi sana ziko kule, lakini Diamond hajapata fursa ya kuziweka. Utamkuta Zuchu kaweka, Rayvanny kaweka, Mbosso kaweka. Unajua hii ngoma bwana umefanya wote bwana.
Yeah, wote kwa kila mtu ana mashabiki wake. Kuna mashabiki ambao wanacheza kipande cha Mbosso, kuna mashabiki wanacheza kipande cha mwisho cha Rayvanny.
Kile ndo moto sana mama akajikata.
sana, kwa sababu Akajikata, watu fulani wapo chini ya meza, wengine wanaibuka mama akajikata, hapo narudi tena kwenye meza, unaona. Kwa hiyo wimbo fulani unafani, unachekesha, alafu tena ni wimbo mzuri.
Yeah. Ni ngoma fulani hivi ambayo mimi naiona mbali sana, naiona mbali mno. Na sasa kidogo naona speed yake sio ile
ambayo tunaifahamu.
Lakini iko sawa tu. Masaa 10 na masaa Of course speed yake kidogo iko chini.
21. Sana.
Labda sababu ya weekend.
Huenda inawezekana ni sababu, lakini tutarajie
kwani Diamond au ni effect za weekend?
Unajua bana.
Hata ile Zuchu ile si unaona
siku ya Jumapili alafu ikaenda slow sana.
kidogo ilienda
Lakini bora hata hapa imefika mpaka 600,000. Lakini ile ilienda ikabaki 60,000, laki, yani kufikisha laki kwa ni changamoto.
Kweli.
Ya, kwa boy hapa naamini kufikia kesho jioni tulikuwa tunaongea siku moja na nusu au siku mbili. Kwa sasa hivi masaa 21 maana yake soon inafikisha lisali moja, siku moja.
masaa 21 Maana yake inafikisha siku moja.
Siku moja. Kwa hiyo muda sio mrefu bado kama masaa 3 mbele itafikisha siku moja. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia views watakuwa wamefika wangapi. Umeona kwa siku.
Kwa siku.
Ya, lakini ngoma bana ni nzuri.
Ya, ngoma ni kali, mwenyewe nimeipenda, ndio maana hadi sasa hivi imeweza kupenya kwenye mataifa tofauti tofauti ya watu, na ukiona ngoma inafika hadi kwenye mataifa ya watu jua hiyo ni ya huko. Hizo miondoko wanazielewa. Unajua zile siongei vibaya, lakini kama singeli isingeweza kupenya hadi huko, si ndivyo? Kwa sababu tunaielewa Tanzania tu. Ni mziki ule wa kwetu.
Amsha, ni kama siku ya kesho, siku ya Jumapili ambayo ni siku ya imesha kuna
Nimeshasikia singeli bwana moja singeli moja imeshatungwa bwana kwamba tulisubiri siku ya kesho nini Jumapili sijui
shusha kidogo kesho Jumapili tunakufa, kitu kama kile mwanangu. Kwa bana singeli ni mziki wetu sisi wa Tanzania. Ya, tunataka tujivunie, ila sasa na wenyewe tunataka kidogo waupush uende mbele sana. Ya Kalisa anasema bana wajitahidi bana wabadilike ili muziki wao wenyewe ufike mbali sana.
Nilimsikia nani yule kamjibu Kalisa?
Fongo kajibu kamtukana shit sana. Unajua unamuuliza vipi unaweza kumshirikisha Kalisa kwa utamwekaje mrembo kama yule unajua.
Anamuita mrembo bwana.
Anamuita mrembo. Huyo ni mrembo, umeona jamaa kajaa boda. Boda gani ile Manifongo, unajua mnyamwezi fulani hivi. Ya kwa mambo ya kujibizana kama hayo lazima yawepo.
Yeah. Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tuendelee kujikinga kwa sababu corona ipo. Corona ipo na inaua. Kwa inabidi kila mmoja achukue zile precautions ambazo zimewekwa na wataalamu wa afya. Dropisha comment yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.